Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.
والسلفيون لا يستغنون عن العلماء في التلقي. اقرأ.
قال حفظه الله تعالى: والسلفيون لا يستغنون عن العلماء في التلقي.
نعم، السلفيون hawasemi bwana sisi hatuhitaji maulama katika kuchukua ilmu. Salafi yoyote duniani hawezi akasema mimi sihitaji maulama, sihitaji kurudi kwa maulama katika kuchukua ilmu yangu. La, salafiyuna wanachukua ilmu yao kutoka katika kitabu na sunna, lakini iliyoshereheshwa na maulama. Huwezi ukatoka wewe hujui chochote ukasema mimi nachukua dini yangu katika kitabu na sunna, huwezi kuelewa. Na hapo ndipo walipopinda makhawari na wengineo, wakaisoma Qur'an wakataka kuifahamu kwa akili zao wao, na ndipo wakatuletea matatizo mbalimbali ya ukhawarij, kwa sababu hawakutaka kuifahamu Qur'ani na Sunna kwa maulama wa kisalaf ambao mauthuqun, ambao wanaaminiwa. Sio kila anayedai ni alim ni alim, la. Na atalaqi, kuchukua kwa maulama, kuna sampuli mbalimbali. Sampuli ya kwanza, mtu anapoanza kusoma lazima kila kitu afundishwe na mwalimu. Hii ni sampuli ya kwanza, fi bidayati talab yajibu an ta'khudha min afwahi almashayikh fi bidayati talab kulli shay. Lazima uchukue kila kitu mwanzo wa kusoma kwako, kila kitu uchukue kwa mashekhe, wakubainishie, wakufafanulie. Sampuli ya pili ni ukishaanza kuiva, kujua misingi, umesoma kwa mashekhe, umepata misingi ya kuweza kusoma baadhi ya vitabu ukavielewa vya hao hao maulama. Hapa unaendelea kusoma kwa maulama, kustafidi kwao, na unaruhusiwa kujisomea vitabu na kuelewa masail, na unapopata ishkal unauliza kwa maulama. Hapo ushafika baadhi kiwango fulani ambao unaweza kufafanua vitu mwenyewe ukaelewa. Sampuli ya tatu, ushakuwa na uwezo mkubwa, kufidisha watu. Ushapata ilmu, misingi, unaweza kufidisha watu, unaweza kuandika vitabu, unaweza kufanya buhuthi mbalimbali, unaweza kutafuta masala na kuyafafanua. Hapa unaendelea kupata kustafidi kwa maulama, lakini wakati huo huo unahitajika ufanye juhudi yako wewe ya kuandika vitabu, ya kusomesha, ya kufanya bahthi, ya kufanya muraja wa masala, na ukipata ishkal unauliza kwa maulama, na ukipata maswali ambayo yanahitaji fatawa za ulama unauliza kwa maulama. Hii ndio maana ya talaqi inda ulama. Sio maana ya kuchukua kwa maulama. Wewe umesoma, una uwezo wa kujua masala, una uwezo wa kufundisha kitabu al-wudhu, kitabu tahara, halafu unasema mimi bwana sio alim, kwa hiyo sisomeshi. Haina maana hiyo. Hadha la yani dhalika sheikh, haram. Kuna baadhi ya watu wanaghuluu katika jambo hili. Talibu ilmi amesoma, amestafid, ana uwezo, anasema huyu hajaitwa alim huyu, kwa hiyo huruhusi kusoma, haruhusi kusomesha. La ya sheikh, ايش هذا؟ هذا سد، هذا سد باب العلم. Huku ni kufunga mlango wa ilmu, ma yajuz. Kikubwa tu ufundishe kwa mujibu wa uwezo wako na ilmu yako, halafu ukipata istishkali ya masail uulize ahli ilm, na uwe na mawasiliano na ahli ilm, na uwarejeshe watu, watajie watu maulama, wajue maulama, ulama ahli sunna wal jamaa. Hii ndio la msingi. واضح يا مشايخ؟ نعم.
قال حفظه الله تعالى: والسلفيون لا يستغنون عن العلماء في التلقي، ولا يستقلون بأنفسهم لفهم النصوص، وينضبطون بفهم السلف الصالح.
نعم، لا يستقلون بأنفسهم لفهم النصوص، hawajitegemei katika kuzifahamu nusus. Yani an-nusus maana yake ayatu ahadith au maneno ya ahlul ilmi waliotangulia. Hawatosheki na ufahamu wao, Bali wanaangalia maulama wamefafanua vipi. Na hiyo ndio kazi ya talib ilm, anaangalia masala, anaangalia maulama wamesema nini, alafu anachukua kwa mujibu walivyoeleza maulama. Ikiwa huyu talib ilm amefika kiwango cha yeye kutoa istimbat, anaweza akatoa istimbat katika hayo maneno ya ulama walivyosherehesha, naye akatoa istimbat ambayo inakubalika. Na talabatul ilmi hawa ni wale waliofika kiwango cha kuweza kuandika, kuwa na buhuth au hakadha. Naam.
قال حفظه الله تعالى: عاشرا، الدعوة السلفية تمتاز بالوضوح والبساطة والعلانية.
Dawa salafia inasifika kwa uwazi, walbasata na uwepesi, walalania na kuwa iko wazi. Dawa salafia sio dawa ya kisiri siri, ya kificho ficho, iko wazi, inatangaza akida ya salaf, haina mambo ya kificho ficho, haina mambo ya kisiri siri, haina mambo ya kupindua pindua. Hii sio dawa salafia. Dawa salafia jambo lake liko wazi, nalingania watu kuacha shirk na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala wahda, kuacha kila aina ya bid'a. Hii ndio dawa salafia. Naam.
يقول حفظه الله تعالى: فالدعوة السلفية تخاطب كل الناس، الصغير والكبير، والمرأة العجوز والشيخ الكبير، بعيدة عن التعقيدات الكلامية والمصطلحات الفلسفية، بعيدة عن الأسرار الحزبية.
Naam, dawa salafia inalingania watu wote, kila nas. Dawa salafia inalingania watu wote, as-saghira wal-kabir, mkubwa kwa mdogo, mdogo kwa mkubwa, walmar'ata al-ajuz, na mwanamke mzee, yani mwanamke mzee, mwanamke wa kawaida, wa sheikh al-kabir, mtu mzima, yote nalingania. Baidatun an taqidat al-kalamiyya, iko mbali kabisa na maneno magumu yasiyofahamika. At-taqidat hiya al-kalam alladhi yas'ubu fahmuhu, hii ndio taqidat. Taqidat yani ni kutia uzito katika kufahamu jambo, maneno ambayo ni mazito magumu magumu, umeatia falsafa falsafa au mistalaha migumu migumu. Hii sio dawa salafia. Dawa salafia mtu akiongea anaeleweka na anafahamika. Wal mustalahat alfalsafia, iko mbali na mistalaha ya kifalsafa. Dawa salafia sio dawa ya falsafa, ni dawa qala Allah qala ar-rasul, walaqad yassarna al-Qur'ana lidhikr fahal min muddakir. Qur'an nyepesi kuitamka, kuisoma na vile vile kuifahamu na maana yake pia, maana zake zinaeleweka. Baidatun anil asrar alhizbiyya, iko mbali na siri, mambo ya kisiri ya kihizbi ya kisiri siri, kama vile maikhwanu muslimun, makhawarij wana vikao vya siri, kwa sababu lengo lao ni mapinduzi, lengo lao ni siasa, sio kuwatoa watu katika shirki kuingiza katika tauhid, kuwatoa watu katika bid'a kuingiza katika sunna, sio lengo lao, wana lengo lingine. Hii sio dawa salafia kuwa na usiri usiri. Naam.
قال حفظه الله تعالى: الحادي عشر، السلفية كاملة لا تتقسم.
Salafia ni imekamilika wala haigawanyiki, haigawanyiki kabisa. Aywa, iqra.
قال حفظه الله تعالى: من الخطأ تقسيم السلفية إلى جهادية وواقعية وحقيقية وغير ذلك، فهذا من صنيع أهل الأهواء حتى يلصقوا أنفسهم بالسلفية.
Yani hizbiyun, maikhwan muslimun, ili na wao kujifanya masalafiyun na matakfiri vile vile, matakfiri makhawarij, ili kujifanya na wao masalafi, sababu tulisema salafia hakuna mtu anayepinga, hata awe muovu haipingi salafia, bali atajinasibisha na usalafi kwa dhulma. Kwa Kwa ili na wao waambiwe ni masalafi, lakini yale wanaoyafanya waendelee nayo. Wakasema wao ni wakasema salafia imegawanyika. Kuna salafia jihadia, yani salafia ambayo inashughulika na jihadi tu, nao ndio matakfiri hao. Na mustalaha hii imeanza katika miji ya Masr, kisha na Jazair na kwingineko, wakajiita wao salafia jihadia. Hao ni takfiri. Ukisikia mtu anasema sisi ni salafia jihadia, ujue hao ni matakfiri. Hakuna salafia jihadia hapa. Ukisikia mtu anasema ana salafi jihadi au sisi salafia jihadia au salafia qitalia, ujue hao ni matakfiri, makhawariji, maboko haram. Salafia haina habari hiyo ya kugawanya gawanya, sisi salafia jihadia. Wakasema kuna salafia jihadia, halafu kuna salafia asiasia, as-salafia siasia, salafi ya kisiasa. Yani maikhwanu muslimun wao wanaanzisha vyama vya kisiasa kama vile ilivyokuwa Chadema, ACT, sijui nani, wanaanzisha vyama vya kisiasa ili wapigiwe kura wachukue dola. Manhaji salafi haina mambo haya. Kwa hiyo wanasema kuna salafia ya lakini inashughulika na siasa. Dawa salafia haina. Ukisikia mtu anasema kuna salafia siasia, ujue huyo ni ikhwani. Alafu akasema kuna salafia ilmia, kuna salafia ilmia, salafia ilmia. Wakasema hao salafia ilmia ndio hao madakhila, hao jamia, hao salafia jadida, hao ndio salafia ilmia. Hao kazi yao elimu tu, hao hawashughuliki na siasa wala jihadi, wao elimu tu, nao ni masalafi lakini ilmia. Na waliogawa haya sio masalafi taban, hao ni hao makhawari, matakfiri, ikhwan na wengineo. Nani aligawanya dini ya Allah kwamba kuna dini ya jihadi, kuna dini ya siasa, kuna dini ya ilmu? Nani kasema hivyo? Salafia ni moja. Salafia hiyo hiyo ndiyo ambayo inazungumzia siasa, lakini siasa ya kisheria, siasa ya kumtii mtawala, sio kutoka katika taa ya mtawala. Hiyo siasa salafia. Salafia hiyo hiyo inalingania jihadi, lakini jihadi chini ya mtawala, chini ya dola ya Kiislamu, chini ya rais Muislamu, inapokuwa kuna nchi ya Kiislamu, kwa masharti maalum, kwa kuangalia maslaha na mafsada na masharti maalum ipo. Sio jihadi ya vikundi kama Ikhwan, Daesh, Boko Haram, Shabab na wengineo. La, sio jihadi hiyo hata siku moja. Kwa hiyo salafia ni moja, lakini kwa sababu hawa wameanzisha vitu, wameanzisha mauaji ya ovyo ovyo wakaita jihadi, kwa hiyo wakataka na wao waitwe salafia jihadia, wakidhani kwamba wanaofanya ni jihadi. Sio jihadi. Jihadi ya uhakika ni ile jihadi inayolinganiwa na dawa salafia ya ukweli chini ya mtawala Muislamu katika nchi ya Kiislamu kwa masharti maalum. Kinyume cha hivyo hamna jihadi. Jihad ya vikundi, jihadi ya Boko Haram, jihadi hiyo sio jihadi, hiyo ni faudha, ni ugaidi, hauzingatiwi katika Uislamu abadan. Kwa hiyo ukisikia mtu amegawanya salafia, si jihadia, kitalia, si ujue huyo ni hizbiyun khabith. Kwa hiyo Sheikh anasema min al-khata'i taqsimu as-salafiyya ila jihadiyya, katika makosa kuigawanya salafia kuwa kuna salafia jihadia wa waqi'ia, kuna salafia ya hali halisi inayofuatilia matukio duniani, sio kuna salafia ya uhakika. Haya ni makosa. Wa ghairi dhalik fahadha min sani'i ahli al-ahwa, mambo haya yanafanya na watu wa bid'a. Ahli al-ahwa, idha utliqa ahli al-ahwa, neno ahlul ahwa idha utliqa likisemwa, ghaliban yuradu bihi ahli al-bid'a, ghaliban hukusudia ahli al-bid'a. Ahlul ahwa ikitajwa, idha utliqa ghaliban yuradu bihi ahli al-bid'a.
Na ahlu ash-shahawat idha utliqa ghaliban yuradu biha ahlul maasi, ahlul maasi ay ahli al-fisq. Kwa sema fahadha min sanii ahli al-ahwa, haya ni matendo yanayofanywa na watu wa bid'a, hatta yulsiqu anfusahum bisalafiyya, wanafanya hivyo ili waziingize nafsi zao kuwa wao ni katika jumla ya masalafi, katika dawa salafia, hali ya kuwa ni waongo kama hao matakfiri, madawaish na wengineo. Wanafanya hayo ili na wao wahesabiwe kwamba ni masalafi. Fi hakika wao sio masalafi, bali wao ni makhawariji, matakfir.
Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.